Waheshimiwa wabunge, kama nilivyokuwa nimesema tangu mwanzo, hoja hii ni ya Bunge. Kwa maana hoja hizi tatu za kamati. Na kwa hivyo serikali inapotoa ufafanuzi wanachangia. Kwa hiyo na wao wanaruhusiwa kupewa taarifa na wabunge kama ambavyo wao huwa wanawapa taarifa. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana katika bunge hili na kujadili taarifa hizi tatu za kamati zetu, na bado anatupa thamani ya ubinadamu. Thamani ya ubinadamu, Mheshimiwa Spika, ni uhai tu. Ukiondoka uhai basi tumekosa thamani ya ubinadamu, na ndio maana tunaondolewa katika makazi ya watu na kupelekwa katika makazi maalum. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyopambana na kupigania kwa kujitoa kabisa kwa maslahi ya taifa na wananchi wake. Mheshimiwa Spika, naomba pia nikushukuru wewe kwa kunipa fursa hii na mimi kutoa mchango wangu katika mjadala huu. Mungu akubariki sana. Lakini naomba niwashukuru wenye viti wa kamati hizi tatu, lakini na wenye viti wa kamati zote. Niwashukuru na niwapongeze sana wabunge wenzangu ambao mmechangia, na kwa kweli mchango wenu unalenga kujenga taifa letu. Michango yenu ni mizuri sana, na kila mmoja ambaye amesimama hapa, Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuona anaongea, anatoa hoja kwa hisia kali sana, kwa uchungu wa nchi yake. Nawashukuru na nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, naomba moja kwa moja nijielekeze katika hoja ambazo zimeletwa na waheshimiwa wabunge, nikianza na hoja ya mwenendo wa utoaji fedha kwenda LGS sio mzuri, hasa ametoa mfano Mheshimiwa mbunge halmashauri ya Mwanga. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021-2022 bajeti yao ilikuwa ni bilioni 2.31 kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo ya halmashauri hiyo. Serikali ilitoa shilingi bilioni 5.07 sawa na asilimia 219 kupeleka ndani ya halmashauri hiyo. Mwaka 2022-2023 bajeti yao ilikuwa ni bilioni 5.55. Hadi kufikia Oktoba, Mheshimiwa Spika, tayari serikali imeshatoa bilioni 1.85 sawa na asilimia 33.74. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Msajili wa Hazina ipo katika mchakato wa kuboresha sheria ili kuonesha baadhi ya vipengele vyenye upungufu, hususan utaratibu wa kutoa adhabu kwa baadhi ya viongozi wa taasisi za umma ambao wanakeuka taratibu na sheria. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ni ya JIPSA. Kwanza naomba nikiri kwamba JIPSA imechelewa au imechelewesha kutoa huduma hiyo ya magari. Kwa kweli suala hili limechangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo uviko 19, lakini vita vya Ukraine. Hii imechangia sana ucheleweshaji wa ununuzi wa magari hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hili imelipokea na nikuhakikishie na nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba tutalichukulia hatua haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo inasema Wizara ya Fedha na Mipango iboreshe mazingira ya internal auditors katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango tayari imepitia muundo wa idara ya internal auditor na mamlaka za serikali za mitaa.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Aidha,
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jerry William Silaa.
Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikimsikiliza mchangiaji kwa makini na nimechelea kidogo. Nimemsikia akisema ziko hoja zimetolewa na wabunge na anataka kutoa majibu, lakini hoja iliyoko mezani ni hoja ya kamati za Bunge na wabunge wote waliochangia wamechangia hoja ile, na yeye kama mchangiaji ni vyema akachangia hoja ili tuweze kuhitimisha hoja.
Nafikiri kwa sababu hapo mwanzo alikuwa anaelezea utangulizi, sasa anaenda kwenye hoja. Kwa hiyo akishaanza hizo hoja ndio tutajua anazungumzia hoja za kamati, hoja za, kwa sababu pia wabunge mmechangia humu ndani. Kwa hiyo yeye yale yanayohusu wizara yake ni muhimu ayatolee ufafanuzi. Kwa hiyo mpaka tuanze kumsikia ndio tutajua kama ametoka nje ya hizi kamati tatu na taarifa zake, na je hilo jambo analolisema lilichangiwa humu ndani au hapana. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu endelee na mchango wako.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa ruhusa hii. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ufafanuzi kwenye hoja ambayo ilitolewa na Bunge kuhusu mtaji wa Benki ya Kilimo ya Tanzania. Kwanza naomba nikiri kwamba ni kweli serikali iliahidi kutoa mtaji wa kupeleka katika Benki ya Kilimo Tanzania, lakini mpaka sasa imetoa bilioni 60 kutokana na uchache au hafifu wa budget tuliokuwa nayo. Lakini serikali ipo katika juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba imeongeza mtaji katika benki hiyo kwa maendeleo ya benki hiyo, lakini wananchi kwa jumla. Juhudi ambazo serikali imechukua, kwanza serikali imechukua mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 92.55 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na kuikopesha TADB. Lakini pili, serikali imeamua kuifutia Benki ya Kilimo mkopo wa dola za Marekani 92.55 takriban bilioni 216 na kugeuza kuwa mtaji wake ndani ya benki hiyo. Tatu, serikali imechukua mkopo nafuu wa euro milioni 80 takriban shilingi 185 kutoka Benki ya Maendeleo ya Ufaransa na kuikopesha benki hiyo. Hatua nyingine ambayo imechukua serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu iliipatia Benki ya Maendeleo pesa takriban dola za Kimarekani milioni 25 kwa ajili ya dhamana kwa wakulima wadogo kutoka IFAD. Aidha, serikali inaendelea kuangalia vyanzo vingine vya fedha ili kuipatia benki hiyo kwa maendeleo ya benki hiyo, lakini na wananchi kwa jumla. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ambayo ilizungumzwa na baadhi ya wabunge ni kuhusu makenikia. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2021 ukurasa wa 63, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alibainisha kuwa baadhi ya mashauri ya kodi hususan yanayohusiana na sekta yanayohusiana na sakata la makenikia yaliondolewa katika mahakama za rufaa za kodi ili kushughulikiwa kwa utaratibu wa majadiliano kati ya serikali na kampuni za madini. Katika majadiliano hayo serikali ilijenga hoja na kufanikiwa kupata mafanikio haya yafuatayo. Kwanza, kulipwa dola za Marekani milioni 300 takriban Tanzania shilingi bilioni 700. Kampuni ya Barki kukubali kufuta kesi ya madai ya fidia kwa serikali dola za Marekani bilioni 2.7. Lakini pia kupewa umiliki wa asilimia 16 kwenye migodi ya kampuni hiyo ambapo imeunda kampuni mpya inayojulikana kwa jina la Twiga Mineral Corporation. Barki wao wako na asilimia 84 na serikali ina asilimia 16 katika hisa hiyo. Lakini nyingine, serikali imepokea jumla ya gawio la dola za Marekani milioni 36 na kupokea gawio kutokana na marekebisho ya mkopo kwa wanahisa dola za Marekani milioni 16 kwa kipindi cha 2020 na 2021, na Barki imekubali kutenga kiasi cha dola za Marekani 6 kwa kila wakia kwa dhahabu yote ambayo itauzwa kwa ajili ya shughuli za kijamii. Kwa msingi huo, sakata la madai ya kodi la shilingi trilioni 360 lilihitimishwa kwa serikali kuridhia makubaliano haya kama ilivyoainishwa katika maelezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango katika bunge lililopita. Mheshimiwa Spika, hoja nyingine ilikuwa ni malimbikizo ya madeni hasa TANROADS. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua juhudi kubwa sana. Kwa sababu kwanza madeni haya serikali ya awamu ya sita imearithi, lakini imechukua juhudi kubwa sana katika kulipa madeni hayo yaliyokuwepo, na tunaendelea. Na nihakikishie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba tutaendelea kulipa na miradi yote ambayo imeandaliwa na serikali ya kimkakati Basi yatatekelezwa na tutalipa certificates hizo zikishamechwa kwa wakati kabisa. Mheshimiwa Spika, ilikuwepo hoja ambayo imezungumzwa kuhusu utaratibu wa kufuta madeni chechefu katika benki zetu za TIB na TCB. Serikali imeshaanza kuchukua hatua za kuondoa madeni chechefu katika benki za TIB na TCB, ambapo taratibu zinaendelea kuhakikisha madeni hayo yanaondolewa kwenye vitabu vya benki. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo imezungumzwa kuhusu kukosekana kwa bodi kunasababisha mashirika kukosa umakini wa kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuweka juhudi katika kuhakikisha taasisi na mashirika ya umma yanakuwa na bodi za wakurugenzi hai. Kwa sasa serikali imeshafanya uteuzi wa bodi za wakurugenzi zipatazo 23 kati ya bodi 31 ambazo zimesalia bodi 8, na hizo serikali inachukulia hatua. Kipindi kifupi kabisa serikali itakuwa imefanya uteuzi wa bodi hizo. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu rejea hapo kwenye takwimu za bodi.
serikali imeendelea kuweka juhudi katika kuhakikisha taasisi na mashirika ya umma yanakuwa na bodi za wakurugenzi hai. Kwa sasa serikali imeshafanya uteuzi wa bodi za wakurugenzi zipatazo 23 kati ya 31 ambazo zilikuwa hazina bodi, na serikali inakamilisha utaratibu wa kuteua bodi za taasisi 8 zilizosalia.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba bodi anazosema serikali iko katika mpango wa kuteua wajumbe wake. Kwa taarifa ya CAG, bodi zingine ziko toka 2015. Serikali bado tu inaendelea na utaratibu. Hawa wakurugenzi wameshakuwa wamiliki wa hizo kampuni. Asante.
Mheshimiwa Hamad Chande, unapokea taarifa hiyo?
Nina ukakasi kidogo wa kupokea hiyo taarifa, lakini niseme tu kwamba ambazo tuko nazo takwimu ni hizi 31 na 23 tumeshafanya uteuzi wa bodi, zilizosalia ni 8. Nadhani tuko na asilimia zaidi ya 70. Kwa hiyo awe na subra tu mheshimiwa mbunge, ataona matokeo hivi karibuni. Bodi zilizobakia tunateua.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kwenye taarifa ya kamati walitaja bodi zaidi na ni sehemu ya maazimio ya kamati, mwenyekiti wa kamati ambayo inazungumzia hizi bodi, ili tutakapofika kwenye maazimio tusianze tena kurejea nyuma. Mwenyekiti wa kamati, zile takwimu ulizonazo na hizi bodi anazozitaja Mheshimiwa Naibu Waziri ni tofauti na hizi au hili ni jambo jipya?
Mheshimiwa Spika, kuna tofauti kubwa sana. Taarifa tulizonazo toka ofisi ya msajili wa hazina mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba, jumla ya mashirika 23 hayana bodi za wakurugenzi. Lakini kuna mashirika 12, maana Mheshimiwa Spika lazima tuliseme, kuna mashirika 12 ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshateua wenye viti wa bodi, lakini bado wajumbe hawajateuliwa. Kwa jumla ni mashirika 35 mpaka kufikia tarehe 31 Oktoba tuandaa taarifa hii, mashirika hayo hayana bodi.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, hizi takwimu anazosema mwenyekiti ziko sawa sawa. Nataka tu kwenye takwimu ili wakati wa azimio tusije tukaazimia na yale ambayo serikali imeshayafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma anasema bodi 23 kufikia mwishoni mwa Oktoba zilikuwa hazina wajumbe wala hazina wenye viti. Bodi 12 zina wenye viti ambao rais kashawateua, lakini wajumbe wale wanaoteuliwa na vyombo vingine ama na mawaziri bado. Hizi takwimu ziko sawa sawa?
Asante Mheshimiwa Spika kwa suala hilo. Suala la bodi ni ambazo tuko na uhakika nazo ni bodi 23 ambazo zimeshateuliwa wajumbe wake, zimeshakamilika. Hizi nyingine labda ziko kwa upande wa taasisi nyingine ama wizara nyingine, lakini mimi nazungumzia ambazo ziko ndani ya Wizara ya Fedha.
Hivi Treasury Registrar anaripoti wapi? Mwenyekiti, Treasury Registrar anaripoti wapi?
Mheshimiwa Spika, msajili wa hazina anaripoti Wizara ya Fedha na Mipango.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimekuelewa hoja yako. Ni kwamba hizi taasisi zinaweza kuwepo, lakini kwa sasa hivi hapo huna takwimu nazo. Kwa hiyo sisi tutaendelea na azimio letu kuhusu hizi taasisi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi anataka kutoa ufafanuzi kidogo.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa sana ya kikao chako hiki cha Bunge, kwa spirit ambayo ameingia nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa baada ya kukuta tatizo hili la teuzi za bodi kwamba ni tatizo ambalo limekuwa likijitokeza sana serikalini, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na Chief Secretary na taasisi zinazohusika walishapewa kazi ya kusimamia. Mheshimiwa Spika, itakuwa ni haki itakuwa ni kumtendea haki Mheshimiwa Rais na kazi ambayo nzuri imekwisha kufanywa kama katika kipindi hiki.
Taarifa. Taarifa.
Kwa Mheshimiwa Tabasamu, ngoja nijaribu kuelewa hoja kwanza kabla hujatoa taarifa yako, maana hajaanza bado kutoa hoja. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nadhani itakuwa ni vizuri kama katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kuhitimisha hoja hii tukapata fursa, Mheshimiwa Spika, ya kupata taarifa ambazo ziko kamili. Ninaheshimu taarifa za mwenyekiti ambazo zimeishia mwezi Oktoba, lakini toka mwezi Oktoba mpaka sasa tunaweza kuwa na taarifa ambazo ni current. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Spika, kama utaridhia tuweze kupata taarifa hizo ambazo tunaweza kuzipata sasa hivi kutoka kwa Treasury Register, ili azimio letu tukishalipitisha hapa liwe ni azimio ambalo limebeba dhana kamili ya idadi kamili ambayo inatakiwa kuwasilishwa.
Mheshimiwa, taarifa iko hapa Mheshimiwa.
Sasa kulikuwa na taarifa kwa Mheshimiwa Tabasamu, sijajua taarifa nyingine inatokea wapi. Kwa Mheshimiwa. Sasa ngoja kwa sababu mtapata fursa ya kuchangia. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, na we ni kuhusu bodi pengine zilizo chini yako ambazo umezifanyia kazi kati ya huo muda. Sawa, Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, leo tuko serious na tumeamka vibaya. Na naomba kabisa waheshimiwa mawaziri waje na nidhamu kabisa kwa siku ya leo, kwa sababu swala la vetting, Mheshimiwa Spika, liko chini ya ofisi ya Rais, ambayo waziri anayekuja kuzungumza maneno haya vetting iko kwake, na yeye ndio sehemu ya ucheleweshaji wa vitu hivi. Tusubiri tufike mwisho leo.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, mwenyekiti nimekuona. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naona ulisimama.
Mheshimiwa Spika, mimi nitaka kutoa tu taarifa kwamba katika bodi tatu sijajua taarifa ya mwenyekiti wa hesabu za mashirika ya umma au uwekezaji katika mashirika ya umma kama na za kwetu zimo. Endapo zimo, kwa bodi ya DART tayari imeshaundwa, kwa bodi ya masoko ya Kariakoo imeshaundwa, lakini bodi ya mikopo ya serikali za mitaa pia na yenyewe tumeshaiunda. Kwa upande wangu TAMISEMI bodi zote tatu zipo.
Haya, asante sana mwenyekiti, naona ulikuwa umesimama. Mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe maelezo madogo kutokana na taarifa zilizotolewa hapa, na kwa kuwa jina la Mheshimiwa Rais limetajwa, naomba ninukuu hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyoitoa tarehe 30 mwezi Machi mwaka 2022, na nukuu: CAG umeeleza kuwa mwenendo wa mashirika ya umma ambayo umebainisha mashirika 38 ya umma yanaendeshwa bila kuwa na bodi. Hii inashangaza, kwa miaka kadhaa mashirika yanaendeshwa hakuna bodi za wakurugenzi. Mimi nakumbuka nilipoingia nilipata mtiririko wa maombi ya bodi na yote nimeshayatoa. Sasa kama waziri ana mashirika Bado anaendesha mashirika yasiyo na bodi, siwezi kumwelewa na sijui tatizo ni nini. Mheshimiwa Spika, nimesema niyaseme haya kwa sababu kuna mashirika ama kuna wizara wakati mwingine zinatupa mzigo wa uteuzi kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais alishasema hadharani kwamba yeye anatoboa bodi kwa wakati, la kwanza. Lakini la pili, ofisi ya msajili wa hazina inao mfumo ambao inatoa taarifa kwa wizara miezi 9 kabla bodi haijamaliza muda wake, ili mchakato na urasimu wote wa vetting ukamilike kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaporipoti hapa tunaripoti mambo ambayo tuna uhakika nayo na yamethibitishwa na ofisi ya msajili wa hazina na yako sahihi. Na kwa nyongeza, tarehe 30 Oktoba ni siku 4 kuanzia sasa, ndio taarifa yetu imeandikwa.
Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, malizia mchango wako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia tena fursa hii. Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu kwa hoja iliyokuwa nazungumzia sheria ya manunuzi kwamba ina upungufu. Mheshimiwa Spika, hili nikiri kwamba sheria hii ina upungufu, na kama alivyoeleza mwanasheria mkuu, hatua ambayo imefikiwa kwa sasa wa kufanya marekebisho ya sheria hiyo iko katika ngazi ya maamuzi, na karibuni hivi itaingia bungeni kwa ajili ya kupata mapendekezo na maoni kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo ni watoa wasiwasi waheshimiwa wabunge kwamba suala la sheria ya manunuzi na sura 410 lipo katika hatua ya maamuzi kwa sasa. Lakini Mheshimiwa Spika, wapo wachangiaji wengi ambao walichangia kuhusu manunuzi kwamba kuna upotevu mkubwa sana wa fedha katika manunuzi. Naweza kusema Mheshimiwa Spika kwamba zaidi ya 70% ya fedha za bajeti za serikali zipo katika manunuzi. Kwa hiyo hii ni sehemu moja nyeti sana na ni sehemu muhimu sana, na serikali imeichukulia hatua sehemu hii kwa kiasi kikubwa sana. Kutokana na mapungufu yaliyokuwepo pale, serikali imeamua kuanzisha mfumo mpya wa manunuzi ambao unaitwa NeST ili kuepuka changamoto ambazo zinajitokeza wakati wa kufanya manunuzi. Na hii yote ni kwa sababu ya mfumo tuliokuwa nao sio rafiki kwa matumizi ya watumiaji, lakini pia ya utoaji taarifa sahihi. Kwa hiyo tumeamua serikali kuanzisha mfumo huu kwa faida ambazo zinaweza kupatikana kwa mfumo wa sasa NeST ni nyingi sana. Kwa mfano, itaongeza uwazi, kutakuwa na transparency, kwa sababu mfumo uliokuwepo usiri ulikuwa ni mkubwa sana ambao unaweza kupelekea mianya ya rushwa, lakini mfumo huu utakuwa uko wazi na watumiaji wote watakuwa wana access. Lakini jambo jingine, utaongeza uwajibikaji, kutakuwa na uwajibikaji mkubwa sana katika mfumo huu. Mheshimiwa Spika, faida nyingine ambayo inaweza kupatikana katika mfumo huu ni kuweka bei ukomo wa bidhaa, yaani kuweka bei kikomo, bei elekezi, kwamba bidhaa hii bei yake ni hii hapa, ili kusudi kuepuka manunuzi holela. Maanake Mheshimiwa Spika, inawezekana bidhaa moja hii ya mfano ya kalamu kwa idara tu tofauti zikawa na bei tofauti kutokana na mfumo ambao ulikuwepo. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Spika, mfumo huu unaenda kujenga na kutuweka uwazi, na huu ndio mwarobaini pekee wa kusave fedha za Watanzania.
Dakika moja, malizia mchango wako.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Deus Sangu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji. Mfumo huu wa TANEPS ambao upo sasa ni mfumo ambao umewekwa hivi karibuni mwaka 2020, ndio ulikuwa mandatory kwa taasisi zote za umma na umegharimu mabilioni mengi ya fedha wa Tanzania. Leo hii ndani ya miaka miwili serikali yenyewe iliyoweka huo mfumo inatuambia kwamba ni redundant na hauna maana, na wanatuambia wanakuja na mfumo wa NeST ambao uta-address matatizo haya. Hivi kweli huu si ufisadi mwingine?
Mheshimiwa Sangu, kwa kawaida taarifa huwa haina maswali, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, unayepokea taarifa hiyo?
Hii taarifa Mheshimiwa Spika sipokei, kwa sababu unaweza kuishi hata mke siku tatu tu kwa mwenendo huu sasa, bila kujali gharama ya mahari uliotoa, kwa mwenendo huu sasa huyu hanifai tena. Kwa hiyo unaweza kuacha hata kama umetumia siku tatu, achia miaka miwili. Kwa hiyo taarifa hii mimi sipokei. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unapo utatumika, mfumo huu ambao tunatarajia kutumia karibu unaenda kuokoa, kwa utafiti mdogo ambao tumefanya, unaenda kuokoa zaidi ya trilioni 2. Lakini mfumo huu utapunguza pia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali kuangalia na matokeo mazuri badala ya kuwa na matokeo hasi siku zote, kwa sababu tunaenda kujadili na kuona wapi kuna mwanya au kuna viashiria vya upotevu wa fedha kabla mradi haujaanza, tofauti na mfumo ambao ulikuwepo. Mheshimiwa Spika, nitoe wito tu, nichukue fursa hii kutoa wito kwa taasisi zote za serikali kujiunga na mfumo huu ambao utasaidia matumizi halali. Asante sana.